Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole hapa pamoja na Zari the Boss Lady.
Yep.
Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Juma Lokole kumposti Zari, alafu anakuja na kusema kwamba Mama T binti wa miaka 28,
Sawa sawa. Kama binti wa miaka 28. Yaani yeye anamuita ni binti wa miaka 28.
sio kama binti wa miaka 28.
Ni binti. Yaani hapo Zari anacheka, yani akiona anacheka, yani Juma kwa kweli, yani na wanawake mimi naonekana mdogo, yani wanawake wanavyopenda kusifa maskini wa Mungu.
Kumbe mimi nje naonekana mdogo. Haya.
Unakuta hapo wanamsifia afu anaanza kumcheka yani. Alafu mwanamke anafurahi sana yani, unajua wanawake wanapenda sifa. Hivi unajua wewe ni mzuri sana, sijawahi kuona kanda ya ziwa nzima.
Wewe acha mambo yako.
Hivi unajua wewe nyanda za juu kusini hakuna mwanamke mzuri kama wewe. Hivi unajua kanda ya kaskazini yote huko Arusha wapi kote hakuna mwanamke mzuri kama wewe. Hivi unajua kanda ya kati yote Dodoma, Singida huko hakuna kama wewe. Anasema ila wewe. Naam, ndio hivyo kabisa. Hapa hakuna mtu akufikia. Mwanamke anasema ila wewe. Kwa hiyo anakuwa anatoka pia kichwa kimevimba, na akijiangalia kwenye kioo kijiona kule kwa sura sura kapo, anakuwa anahisi ni ukweli. Kumbe maskini wanakuongopea.
Huyu hapa akasema kwamba peleke uzee wake huko. Huyu akaja akamwambia afadhali yeye kajaliwa huo uzee, wewe utafika? Huyu mwingine akasema kwamba bora yeye mwenzangu, wewe utafika huko? Umejaliwa hasira za uzee, mama yako yupoje nao? Na wewe unaendeleaje? Upo wapi? Huyu mwingine anasema kwamba nenda kwenye kioo kajiangalie, then njoo comment. Nenda kwenye benki ukaangalie balance yako, then njoo comment. Zari sio level yako. Kwa sababu kwamba pole, muone daktari, huo ugonjwa wa wivu haujawahi kumwacha mtu salama. Kwa sababu kwamba umepaki, tulia, dawa ikuingie. Huyu mwingine anasema kwamba kwa hiyo unataka kusema wewe ni mzuri kuliko dada Zari? Uwi. Hebu tuanzie hapo kabla ya yote kwanza. Kwa sababu kwamba wewe unasema Zari ni mzee. Vipi wewe? Ndo wewe hapo kwenye profile hiyo unaokuona? Huyu hapa akaendelea kwa kusema kwamba wala hujaona sehemu nimeandika hivyo. Hata nikiandika sidhani kama inakuhusu wewe. Unachotakiwa kujua ni kuwa hana uzuri wowote zaidi ya filter na uzee basi. Huyu akaendelea kwa kusema kwamba humzidi Zari kwa lolote dadangu, sio financially, sio kwa sura. Anasema kuzeeka hata mama yako atazeeka, wewe pia utazeeka. Anasema kunywa maji mengi dada, upunguze makasiriko. Huyu akasema kwamba mama yako kazeeka kila kitu, kwamba mama yako kazeeka kila kitu, lakini mamangu na Zari the Boss Lady, labda tu nikwambie kwamba mamangu ni mzuri tena sana. Na kwa nini umia wakati hujaambiwa wewe? Ndio ujue kabisa kwamba unaujua ukweli ni upi. Alafu natakiwa ujue naweza nikakomenti chochote ninachojisikia kukomenti. Bando hunilipii, kwamba bando hunilipii. Anasema pumbavu wewe. Hey,
Watu wana makasiriko.
anasema huyu hapa amemwambia eti mamako ni mbaya kuliko Zari the Boss Lady.
Mamake.
Akasema nikwambie kitu, mamangu ni mzuri.
Kuliko hata Zari. Kuliko hata Zari. Yeah, of course lazima uwe proud na mamako. Mimi by the way siwezi nikalinganisha Zari si na mamangu. Mama ni kiboko, ni moto. Yaani wakotea mbali.
Aongea sawa kwamba sema mwanamke mkongwe wifi yenu huyo.
Juma Lokole anaambiwa baada ya kumwambia kwamba ni mwanamke mwenye miaka 28, sema ni mwanamke kikongwe.
Huyo sasa kwamba mbona hawajaachana sana na Wema, sema wote ni vikongwe.
Ukongwe uko wapi?
Kwa sababu kwamba wacha kufananisha Wema na wazee. Kwa sababu kwamba sasa Wema kwamba sasa Wema ana ujana gani? Huyu mwingine anasema kwamba Zari anazeeka, kwamba Zari anazeeka masikio tu, ila mwili mwingine bado binti. Sijui kwa nini.
Sasa masikio anazeekaje? Mtu kuzeeka masikio maana yake si ni unakuwa kiumbe cha ajabu. Sasa unazeeka masikio unakuwaje? Anajikunja unakuwaje?
Uingia saa kwamba unavyojua kuchezea akili za timu Zari. Juma bwana, we ni mbwa. Uingia saa kwamba anajichezea mwenyewe, hakuna kiki siku hizi. Tunamuacha tu waposti watu waje kutukana na kucheka, then akiona hivi anahamia kwa mwingine. Hakuna jipya, utopolo ni ule ule tu toka mwaka 2014.
Hawana jipya.
Kwa kina Juma Lokole wanampostigi Zari ili atukanwe. Alafu baadaye wakishamaliza wanabadilisha mtu mwingine tena. Lakini kuna wakati mwingine anampostigi, anamsifia, anaandika kitu kizuri kabisa, Zari kafanya kina hiki, Zari. Lakini sema tu hivyo mahaters wa timu Zari ni waga wana makasiriko yao. Hawataki mchezo.
Mwingine sasa kwamba bosi mkubwa, kwa sasa kwamba seeking for comments, kwa sasa kwamba sorry, you mean 48 au 28?
Kama umekosea typing error.
Sasa kwamba she is 48. Kwa sasa kwamba kwa hiyo kwamba kwani hayo makoti ya sufi ni bei gani jamani? Timu Zari hapo atasema pesa ndefu sana. Hapa kaja akasema 2500 tu Kariakoo unapata.
Au dola 2500. 2500 shilingi.
2500 shilingi.
Sasa ungekuwa navaa madada nao naonaga wengi sana napenda sana. Sasa ungekuwa navaa wote. Ingekuwa ni bei hiyo.
Kwa sababu kwamba huyo ndo kiboko ya wenye wivu. Kwa sababu kwamba uchawa mpaka uzeeni jamani. Kwa sababu kwamba Juma Pope pepo utaisikia tu. Kwa sababu kwamba kaa jamani, kawashinda hadi wa miaka 18 kwa uzuri huyu mdada.
Yuko vizuri sana. Kwa hiyo anajitunza, ana pesa.
Sema timu Zari bwana, kitu ambacho mimi aga nawakubalia wote. Wanaamini Zari ni mzuri kwa shinda wao wote.
Yaani kushinda wenyewe, mashabiki wenyewe.
Wao timu Zari na mtu yoyote.
Kwa hiyo yani hakuna shabiki wa Zari ambaye ana labda kwenye pesa. Unajua kuna mashabiki ni pisi hatari. Mashabiki zake wenyewe wanajua kwamba mimi hapa Zari namkalisha, sema tu anazidi hela.
Sasa yeye wao wanasemaga wote, yani wote.
Kwamba wenyewe hadi mimi anasema kwamba hadi sisi anatuzidi. Mimi nakataa. Hawezi akatokea hivyo kusema sisi anatuzidi wote. Hawezi. Lazima kwamba wenyewe ni mzuri, anawazidi ma ex wa Diamond wote.
Sasa wanasema comment zao kama
Kwa hiyo wenyewe kusema kwamba na sisi anatuzidi, kwa sababu kuna kwenye comments ukianza kuchagua ukafanya sorting ukatafuta watoto wakali, kuna pisi za hatari mpaka sasa kama namna gani mtoto hivi wewe ulishushwa mama au matajiri ndio akafanya simama kwanza mama. Matajiri wakiwa wanafuata watoto wa bichi. Wewe ni wa wapi mama wewe? Mpenda sana JB. Hivi wewe ni wa mtaa huu? JB akamwambia ndio naishi kabisa, wewe ni wa mtaa huu. Hapa unajua sasa hapa mshaku. Mbona rangi yako ni mpya kabisa ile eneo. Wewe mzuri, maskini wa Mungu. Mzuri hivi umetokea wapi? Kwa mtoto akasema naam, hapa nimeshapata saa sifa wanazotakiwa wanapenda wanawake wanapenda kusifiwa. Akishamsifia tu lazima anakuwa namba ni mwepesi mno kutoa. Hebu nipe namba yako nitakucheki baadaye. Hai hapa 071. Kama kawaida mapenzi yanakuwa yanaanza hapo
Au mwingine anasema kwamba jamani. Sasa kwamba huyo ni kizee kinakaribia miaka 50 alafu anasema miaka 28. Kwa sababu kwamba usitudanganye huko, miaka 28 hiyo vepe. Kwa sababu kwamba msusi wa kujitegemea popote na kufuata. Kwa sababu kwamba Juma Lokole bado kidogo utakula kichambo cha kimataifa. Uendelea hivyo hivyo.
kutoka kwa Zari.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.